Tamika mwanangu, unajua maneno yako kuna muda yananichanganya sana.
Mimi ndo nachanganyikiwa kabisa mama mdogo. Sielewi hata nina mkosi gani. Maana ni mwanaume wa pili huyu sasa. Nikitoka kufanya naye tendo tu, unasikia amepata ajali na kufariki hapo hapo. Anakuwa hamalizi hata siku.
Mbona ni jambo la ajabu sana. Na umejaribu kumshirikisha mama yako?
Mama yangu kwa sasa yuko bize sana na biashara zake. Hivyo sijapata muda wa kukaa naye chini na kuzungumza naye. Na hajui changamoto yangu yoyote ile.
Hii ni hatari kubwa sana.
Yaani mama mdogo, mpaka naogopa sasa kuwa na mahusiano.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Ngoja mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Musa, dira yangu hadi sasa siioni inaelekea wapi.
Najua ndugu yangu, ndio maana hata mimi muda mwingine najitenga kama hivi ili nipoteze tu mawazo.
Tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Chodo, maisha yanahitaji utulivu sana ili ufanikiwe. Niamini mimi kaka, kuna watu wanyama sana katika huu ulimwengu na wanafanikisha maisha yao kwa njia hizo hizo za kinyama. Tuchague njia yetu.
Njia ipi hiyo tunatakiwa kwenda nayo?
Kama tunaamua kuweka mikono yetu katika mwanga, basi tuweke kweli katika mwanga. Au kama tunataka tuweke mkono wetu katika giza, basi tuweke kweli.
Unamaanisha nini?
Vizuri, manangu ni hii. Kufuli zetu zimekuwa ngumu kufunguka. Hivyo basi tunahitaji tufosi ili zifunguke hata kwa kuvunja.
Nimekuelewa.